Tumia mic au unafanyaje? Hebu Makunga wampatie kwanza, watu wajaanza, wampatie kitu. Habari za jioni, habari za asubuhi ndugu zangu, najua tena mambo yashakuwa mabaya, unasahau mpaka muda. Karibuni sana waandishi wa habari, kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa Mwananchi Communications Limited na pia kwa niaba ya viongozi wa tasnia ya habari tunaye hapa Godfrey Dilunga kutoka Jukwaa la Wahariri, lakini pia tuna mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ndugu yetu Teofili Makunga. Karibuni sana na tunawashukuru sana kwa kuungana na sisi leo. Tumekutana hapa kutoa taarifa rasmi kama kampuni kuhusu ndugu yetu Azory Gwanda. Huyu ni mwandishi wa kujitegemea wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited ambaye kituo chake cha kazi ni Kibiti, Rufiji mkoani Pwani. Alitoweka katika mazingira ya kutatanisha Novemba 21 mwaka huu baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana akiwa Kibiti majira ya saa 4 asubuhi. Licha ya juhudi kadhaa ambazo tumezifanya ikiwa ni pamoja na kuripoti polisi, bado Azory hajapatikana wala hajulikani mahali alipo. Kwa mjibu wa Anna Pinoni ambaye ni mke wake Azory, alichukuliwa na watu ambao hawafahamu waliomfuata eneo ambalo hupenda kukaa kwa ajili ya maongezi na wenzake katika mji wa Kibiti. Kwa maelezo ya Anna ambaye ni mkewe, watu hao walikuwa na gari jeupe aina ya Toyota Land Cruiser, walienda naye shambani kumfuata. Walipofika shambani, Azory alimuuliza mkewe mahali zilipo funguo za nyumba yao na kuelekezwa sehemu zinapowekwa siku zote. Baadaye watu hao na Azory wakaondoka na kumwacha mkewe shambani. Kabla ya kuondoka, Azory alimwambia mkewe kwamba anaenda kazini na atarudi jioni ya siku hiyo Jumanne Novemba 21 mwaka huu au siku inayofuata, yaani Jumatano Novemba 22 mwaka huu. Mkewe aliporudi nyumbani alikuta nyumba imefungwa na funguo zikiwa mahali alipoziweka, lakini alipoingia ndani alikuta dalili za kupekuliwa kwa vitu mbalimbali vilikuwa vimerushwa shagarabagara ndani ya nyumba. Mkewe anasema hakuwa na wasiwasi mpaka siku iliyofuata baada ya kuona simu zake zote hazipatikani, kwa maana ya simu za mume wake. Alhamisi ya Novemba 23 mwaka huu alikwenda kuripoti kituo cha polisi Kibiti na kupewa RB namba Kibiti mkwaju RB mkwaju 1496 mkwaju 2017, na polisi walimweleza kuwa hawajui alipo na kumwomba awape namba yake ya simu ili wampigie iwapo watapata taarifa zinazomhusu. Lakini mpaka sasa tunavyoongea hatujapata taarifa yoyote wala hajapata kuitwa. Mwananchi Communications Limited ilipata taarifa za kupotea kwa mwandishi huyu Novemba 30 mwaka huu kutoka kwa ndugu zake na mkewe baada ya kushindwa kumpata kwenye simu zake. Tumefuatilia tukio hilo hadi kwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Rufiji ambaye amesema hawana taarifa na kwamba atafuatilia kisha kutoa taarifa. Mpaka leo hatujapata taarifa yoyote. Juhudi za kumtafuta ziliendelea ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa kwa vyombo vya habari vya ndani na nje, baadhi vikitangaza na kuchapisha, na tunapenda kuwashukuru sana wote mliochapisha habari hizi au kutangaza habari hizi. Pia kampuni ilituma ujumbe wake, kwa maana viongozi wa kampuni, kwenda kwa mkewe Kibiti kumpa pole na kupata taarifa zaidi ili kujua kinachoendelea. Pamoja na hayo, MCL imeandika barua rasmi kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jukwaa la Wahariri TEF, Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari MOAT, Taasisi ya MISATAN, Baraza la Habari Tanzania MCT, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC na wadau wengine kuhusu kupotea kwa mwandishi huyo. Kwa ufupi, Azory ambaye ana umri wa miaka 42 alizaliwa mkoani Kigoma ambako alianza elimu yake ya msingi na baadaye kuhamia Urambo Tabora ambako alimaliza darasa la saba. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Nanga mkoani Tabora mpaka kidato cha nne. Alifanya kazi mbalimbali kabla ya kuwa mwandishi wa habari. Alianza kuliandikia gazeti la Mwananchi mwaka 2015 Septemba. Mpaka wakati anatoweka amekuwa mwandishi wa kujitegemea wa MCL. Tunavishukuru kwa dhati vyombo vyote vya habari vya ndani na nje, kwa maana ya magazeti, redio, television, mitandao ya kijamii, tovuti na kadhalika, kwa kusaidia kusambaza habari za kutoweka kwa mwandishi wetu. Kama mlivyoona kwenye taarifa zetu mbalimbali, sasa hatujui waliomchukua ni akina nani ama wametumwa na nani, na hatujui wamefanya hivyo kwa malengo yapi. Tunaiomba serikali, vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kumtafuta ndugu yetu, na kama ameshikiliwa kwa kosa lolote alilofanya, basi aliyemshikilia ampeleke vyombo vya kutoa haki haraka iwezekanavyo ili haki itendeke. Tungependa kumpata mwenzetu Azory Gwanda akiwa hai, mzima, mwenye afya njema, aungane nasi katika kulijenga taifa letu. Pia tunachukua nafasi hii kutoa shukrani zetu kwa Waziri wa Habari Dr. Harrison Mwakyembe, nimeongea leo asubuhi, kwa kutupatia pole na kutusihi tushirikiane na serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kumtafuta Azory, na ametutaka na kutuomba sana tujiepushe kunyosheana vidole mpaka uchunguzi utakapokamilika na taarifa rasmi kutolewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.